Trending story sehemu mbalimbali pamoja na mitandao ya kijamii ni juu ya virusi hatari kabisa vya corona vinavyosababisha ugonjwa ambao unaitwa COVID-19. Mataifa mbalimbali yameendelea kutoa tahadhari kwa raia ikiwemo kuzuia mikusanyiko isiyo ya lazima, kufunga mashule, vyuo na hata kuzuia usafiri wa public. Tumeona Uganda, Rais Museveni amefunga mpaka mipaka ya nchi hiyo na hakuna wageni kuingia wala kutoka, ikiwa tu ni kuendelea kuweka usalama wa raia wake, kwa maana ya raia wa Uganda. Tanzania mpaka sasa hivi kuna idadi ya wagonjwa 12 walioathirika na virusi hivyo vya corona, lakini pia kwa taarifa tu zilizopo ni kwamba yule mgonjwa wa kwanza kabisa aliyepatikana Arusha tayari amekwisha pona virusi hivyo. So ni taarifa ambazo zipo, lakini raia mbalimbali ambao walikuwa nje ya nchi baada ya kurejea nchini waliwekwa karantini kwa muda wa siku 14 kwa ajili ya kuhakikisha wanakuwa salama. Miongoni mwa watu waliowekwa karantini ni pamoja na msanii Diamond Platnumz pamoja na timu yake. Lakini kumekuwa na negative comments juu ya maisha wanaoishi karantini kuyageuza kama tamthilia na hata kurushwa Wasafi TV. So kuna wana wamekuwa wakidai kwamba mbona hii issue ya virusi vya corona, ugonjwa wa COVID-19 watu wanachukulia kama simple hivi. Tena wengine ukizingatia ni wasanii, yani wanageuza kama issue fulani hivi, yani ya kutafutia kiki na nini na nini. So ni issue ambazo zimekuwa zikiongelewa sana sehemu mbalimbali. Pia ukipitia kwenye mitandao ya kijamii kuna negative comments sana ambazo zimekuwa zikidoubt maisha ambayo anaishi Diamond Platnumz pamoja na timu yake karantini, lakini pia watu mbalimbali ambao wamekuwa wakionyesha kama vile utani hivi kwenye janga hili la virusi vya corona. So una maoni gani, una comment gani juu ya hii issue ambayo inaendelea sasa hivi? Dropisha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Push la kutosha kutoka kwa Frank Knows, lakini pia David Sportswear kwa raba kale za kike na za kiume. Pia unaweza kucheki on Instagram kwa urahisi @DavidSportswear. Behind the MIC Mr. Storyteller, I go by the name Rama.